Furahia undugu na ukoo wetu, nasherehekea kazi na bidii yetu.
Hello. Hello.
Eliza, mambo?
Poa.
Niambie.
Nilipata mtoi na mtu lakini hanisaidii. Yaani ananidanganya tu, nitakutumia pesa, nitakupea pesa, lakini hakuna chochote chenye ananisaidia si mtoto azaliwe.
Okay.
Mm. Sasa anaitwa JACKSON Nyongesa.
Anaitwa nani? Mulikuwa pamoja kwa muda gani?
For one year.
Mulipatana wapi?
Tulipatana tu nikiwa shule.
Form ngapi ama class ngapi?
Lakini yeye hakuwa shule, nilikuwa form 3.
Form 3.
Eh,
Yeye alikuwa anafanya kazi gani? Umesema anaitwa nani? Johnson.
JACKSON.
Nyongesa. Nyongesa alikuwa anafanya kazi gani?
Hakuwa na kazi hata sikuwa naelewa vizuri.
What do you mean?
Lakini saa hii najua ako na kazi.
Okay.
Mm.
Wazazi wako walikuwa wanajua uhusiano wako?
Hawakuwa wanajua, walijua kama nishapata mtoto.
Kama ushapata mtoto, kwani ukiwa na mimba hukuwa na wazazi?
Yaani kama nishapata mimba, acha niseme hivyo.
Oh, okay. So at what ulirukwa at what point?
Venye nilizaa tu hivi mtoto na hapo ndio nikaruka. Akatoroka sasa hata sijui.
So hamkuwahi ishi pamoja?
Eh, hatukuwaishi pamoja.
Okay. Umesema anaitwa nani?
Anaitwa JACKSON Nyongesa.
Ana miaka mingapi?
Saa hii hapo ako na 27.
Na wewe uko na ngapi?
Niko na 23.
Mtoto na umri gani?
2 years 6 months.
2 years 6 months.
Mm.
Okay, kwa hivyo ulipata mtoto ukiwa na 20 years. Ulimaliza shule?
Eh, nilimaliza.
Ulienda ukamaliza?
Eh,
Ulipata grade gani?
nilikuwa na C plain.
C plain.
Mm.
So imagine ungekuwa tu umefocus tu na shule, saizi ungekuwa mbali sana.
Ningekuwa mbali sana.
Yeah, but it's never too late. So what do you do with yourself sasa hivi?
Kwa sahii sina kazi, ndo na plan. Wanataka wanipeleke shule.
College.
Eh,
Wewe ni mtoto wangapi kwa familia?
third born.
Third born.
Mm.
Mko wangapi?
Tuko saba.
Mko watoto 7.
Eh.
Na wote wamesoma?
Hapana, ni mimi tu ndo nilijaliwa nikasoma at least nikafika form 4.
Okay.
Mm.
Aya. Subiri tumpigie.
Sawa.
JACKSON, how are you?
Yo, I'm fine.
Uko salama?
Yeah.
Happy New Year.
Simu yetu.
Niko na mtu hapa nataka kuongelesha.
Sawa.
Eliza, ongea naye.
JACKSON. Hello.
Hello.
Aki mimi nataka usaidie mtoto. Sasa imebidi tu niende kwa idara ya watoto.
Eh.
Juu nimejaribu hata nakwambia unibaie sabuni, mafuta mtoto. Hakuna kitu inanisaidia. Sasa imebidi tu niende kwa idara ya watoto ndio unisaidie.
Sasa ulikuwa unataka aje?
Ninataka usaidie mtoto yako. Cause mimi nimejaribu na kueleza na kuambia kila wakati, wewe unasema tu huna pesa, utafanya. Sasa unataka mimi nifanye aje?
Na wewe tumekuwa huku sasa. Ama?
Na sasa si ndio inabidi sasa. Juu mimi nimejaribu, nimekwambia hadi unipe pesa niende ninunue sabuni. Wewe unajikoroga tu, unajikoroga, unajikoroga, unajikoroga. Na nilikwambia nitakupeleka kwa idara ya watoto, kafikiria ni ya kuchezea na kudanganya. Sasa mimi nilikwambia ya nini, wewe mwenyewe utasema. Juu nimejaribu usikii.
Sawa, patia madam simu.
Mimi huyo hapa.
Madam.
Hey.
Sasa huyo Lizi hata tumekuwa naye saa hizi huku kwangu, hata namshangaa ati amenileta kwako na shangaa. Sasa nini inaendelea itakuwa?
Umekuwa naye wapi?
Kwangu saa hii.
Kwa nyumba yako?
Kama anataka nini?
Ameniambia anataka soap,
Anataka?
sabuni.
Na umempatia?
Sasa nimemwambia sina dau.
Okay.
Yeye nikiwa na dau anakuja anamfanyia. Sasa nashangaa anasema eti unajua sasa saa hizi siko job, hata yeye pia anajua niko tu hapa hivi kwangu. Ndio kuna business nilianzisha lakini hata haijamaliza hata tuseme wiki mbili sasa, hata bado haijashika. At the end of the day pesa yenye napata shilingi 10, 20, hata bado sijalipa rent mpaka saa hizi. So yeye shida yake ni huwa understand, anataka akitaka kitu ametaka, na ukimpatia hata bado ukimpea bado anasema ni kidogo. So anakujanga nampatia kama niko nacho, lakini sasa this time round sina. Sasa yeye ana force tu ikuwe na hata hakuna, yeye mwenyewe hata ameona kwa nyumba yangu hali ile iko.
Okay. So bado mko kwa mahusiano?
Yeah, si ati kama nimekataa. Mimi nimekuwa nafanya kazi na Nakuru na alikuwa akiulizia namtumia wakati mwingine kama niko nayo. But sasa for now niko tu huko home Tongareni.
Nikuulize,
Sasa shida ni yeye ana force, siko job, mimi sina job. Unaona? Mimi pia ni hustler tu. Sasa nashangaa ameshanileta kwako alafu hata hajani alert.
mko kwa mahusiano bado?
Hapana.
Okay. Aya,
Yeah, ako na bwana yake mwenye anataka kumuoa, si mimi.
okay, nimekusikia kwa makini, lakini mtoto saizi ako na miaka mingapi?
Yeah.
Miaka 2.5, si ndio?
Yeah.
Sasa wewe mtoto wa miaka 2.5, si ati sasa ndio umeanza kupata matatizo. Hii miaka 2 umekuwa ukisaidia mtoto wako?
Nilikuwa shule. Kuna time nimekuwa shule most of the time.
Oh, okay.
Yeah.
But sasa unajua hata kama uko shule tayari una majukumu ya uzazi.
Yeah.
So huwezi kujisaulisha kwamba una mtoto ukakosa kulea kisa uko shule.
Unaona madam, kipindi nimekuwa shule nimekuwa nasaidiwa tu mimi na mzazi.
Yes.
Nilikuwa nafanya diploma civil engineering. So nilikuwa na lessons kuanzia asubuhi mpaka jioni hadi wewe unaelewa. So nimekuwa sijakuwa yani napata pesa. Hata imebidi nikaacha shule because hawakuwa na sikuwa nalipiwa pesa, mama pia alifika mahali akashindwa, unaona? Kitu ambacho hata Liz na wazazi wake wanajua. So mimi wakati nilitoka huko nikaenda kuanza tu kuhustle mjengo nini. Sasa na yeye wakati mwingine ilikuwa akinipigia simu, kipindi nilikuwa na pesa nilikuwa namtumia. Sasa nashangaa eti amenileta kwa idara ya watoto hadi namshangaa sasa tutaelewana aje na yeye kama ananifanyia vile.
Okay, lazima tusonge mbele. Ungekuwa unaishi na huyu mtoto, angekuwa anakula vile tu wewe una survive. Si una survive?
Yeah.
Jackson, si unakula?
Yeah, anakula.
Au lalangi njaa, sio?
Yeah.
Sasa mtoto wako anahitaji kuishi tu jinsi ambavyo wewe unaishi.
Sasa unaona shida ni nini madam? Madam,
Nakusikia?
unaona huyo Elizabeth shida yake ni ukiwa na kitu kidogo ukimtumia hata anataka akurudishie na kukupea mpaka na cheche za matusi. Hata niko na messages zake zenye namtumia pesa kwa wakati nimemtumia shilingi 200. Ananigombanisha mpaka anataka kunirudishia. Unaona? Sasa unakuja unapata yeye ni mtu anataka pesa nyingi. Mimi sina pesa nyingi, sina kazi hadi kipindi wakati yeye mwenyewe pia anajua sina kazi. Sasa nikipata kitu kidogo ukimtumia bado anakupea vitisho. Sasa hata unaogopa, hata ukipata pesa kidogo unaona huwezi mtumia sababu unajua atakuwa underrate kiwango hadi sasa mpaka uone aibu.